Hello, hello watu wangu, karibu tena katika channel ya KE.com. Boy wenu hapa Wanjala Brian, ukipenda kawaida unaweza niita Yobra. Yes, karibu sana kwa wenye wamekuwa wakinifuatilia. Na if you are coming here for the first time, you are so welcome. Manze, unaweza subscribe. Ndo pia nikiweka any kind of a video, you'll be among the first people to be watching whatever I'll be posting. So, this week kumekuwa na much that has happened, more so yesterday or the day before. There has been this issue of Pope who said something about LGBTQ. Aha, watu wenye huwa wamejicategorize na wamejialign na hiyo sector. So Pope alikuja akasema mambo fulani, akasema tusicriminalize LGBTQ hao watu, na imezua sana. So mi nikaona ni vizuri naweza tena iguzia something just about it, because I said we'll be discussing things to do with our community and things that are happening around us. Na hiyo ni kitu hatuwezi ignore pia juu especially nowadays it is so rampant and some people are declaring that they are inside, they are doing it, they are sharing it all over social media, especially pale TikTok. Watu wanajiexpose sana, unaona watu ni kaa wana have fun tu, wanajienjoy, wanafanya vitu zao. So utapata hizi vitu labda mtu ushai encounter ama ushaiona pahali, lakini ni venye huwa hatuongelei, ama kama ni kuongea tunaongea behind the scene, lakini wakati tuko kwa watu fulani tuna avoid kuziongea hizi vitu, though tunajua huwa ziko, ama ushai encounter a case like hata mi nishai encounter. Na before that, wacha kwanza tuingilie hii story ya Pope, ndo labda mi niseme nishai encounter aje hii issue ama nishaipatana nayo aje. So Pope alikuja akasema hatufai kucriminalize LGBTQ people. So watu pale kwa mtandao kama kawaida, unajua kitu kama hiyo ikiwa mentioned and the community is so against it. Yeah. Hiyo kitu like ukaambia wazazi wetu hata wengine hawajui LGBTQ ni nini, though ukawaambia ni maybe it's about homosexuality and different kind of stuff zenye hawajazoea, hapo wanaelewa. Lakini ukitumia jina LGBTQ, yeye hawezi understand. Wazazi wetu wengi especially wenye wanaishi ocha na vitu kaa hizo, unaona. But kwa mavijana ni vitu sahi ziko zinaongelewa na hizi vitu zina happen sana. Ni venye pia tuna ignore tu, hatutaki kuongelea, but they are happening each and every day. And people are being, I don't know if it's recruited or getting in, or maybe they identify themselves as they grow. I don't understand or I don't know. So Pope alikuja akasema it should not be criminalized. Watu wamezusha, wamesema, oh, sijui nini, why you supporting, why you doing like this? No. Hapa Pope, mi, by the way, hapa si, I think ni understanding, sijui watu wa understand ama ni nini. Pope alisema tu it should not be criminalized, but alisema it's a sin. Yani hapa kuna vitu viwili, kuna sin na kuna criminal. Yani tusiifanye iwe criminal offense. Lakini most of us, hata ukienda hapo kwa comment section especially, iwe tu imeongelea something to do with maybe homosexuality or someone who is identified differently. Unaona? So unapata watu hapo ikifika hapo wanazushanga. Hata wengine wanasemanga such people should be put in jail and rot there. Wengine wanasema wanafaa kuuliwa juu we unajua we are the majority, like tuko straight. Si tunajua, hata mi niko straight, you see. Venye nishai encounter tu mtu kaa huyo, lakini niko straight, I'm straight. Unapata watu like ukauliza watu what should we do to these people, majority wanaweza sema hao si watu wa maana, wanaweza fanyiwa anything because they are not supposed to exist, unaona. So Pope hapa alikuwa venye alikuwa anaongea mambo na criminal na isiwe criminalized, ni about tu, yani sin ni mambo na religion, lakini mambo na law ya land Ama gava, hapo ndo alikuwa anajaribu ku differentiate hizo area mbili. Juu sasa huu msee tukisema ati msee juu labda yeye ni ako kwa LGBTQ society, alafu tuseme ati kila mtu ako hiyo area afungwe, that means hata huyo mtu kaa alikuwa wa kuchange hata change. Juu kama ni jamaa saa hii akishikwa, saa akifungwa, si atapelekwa jela ya wanaume bado? Na jamaa labda anasema yeye ni dem, so akienda huko unajua nini tu inaweza endelea. Yeye ashaji-identify ka dem, tena afungwe apelekwe jela ya wanaume. Si unaona hiyo mambo manze? So kitu Pope alikuwa anajaribu kumaanisha hapa, like tabia za wasee hazikubaliki hata kwa dini, lakini pia kwa land hazikubaliki, lakini msee hafai kuwa ati anaweza kuwa akanyimwa rights zake basic, kama tuseme kama kuenda shule hivi, ama ati kutravel kwa same vehicle, vitu kaa hizo ndo alikuwa anamaanisha in short. Lakini watu get wrong, si kusupport, ni about their rights or common rights that we enjoy, everyone should enjoy. Then akaendelea akasema God loves everyone, which is just true. Unajua God huwa hana ati mimi ananipenda zaidi kuliko msee ako different na mimi. Ye love yake iko tu inatoshana. Na that's why anasema tena, ana insist on it's a sin, meaning hiyo sin unaweza kuwa forgiven. Unajua sheria ya God na sheria ya land ni vitu different, zina operate differently. Sheria ya God inaweza kuwa nimesin, yani kitu yani haikubaliki na kila mtu duniani, lakini nikirepent nakuwa nasamehewa tu hapo hapo, unaona? Haihitaji sijui niende wapi, nipitie kwa koti, nipelekwe, nijitetee, nifanye nini na nini, hapana. Lakini sheria ya land, tuseme sasa ikiwa criminalized, huyu msee ashikwe, tuseme huyu msee ni wa LGBTQ, anafaa kupelekwa kwa koti na afungwe, maybe afungwe like 10 years. Hiyo hana chance ya kujitetea. Huyu msee ataenda tu pale, alafu asomewe mashtaka, alafu ipitishwe isemekane juu umepatikana wewe ni huyu msee wa hii crew, unafaa kuishia ndani. You see? Na akiishia hapo ndo unapata hapo hana chances za kuishia ndani ni more compared to a sinner. A sinner doesn't need a lot of time to repent. Sinner anaweza repent anytime. Yeye hata wakati uko pale kwa court, labda ameshikwa na isemekane anafaa kufungwa, anaweza still repent na God atamsamehea, unaona? Na atakuwa like any other person. Hakutakuwa ati hey, juu msee alirepent akiwa wa mwisho, kuna venye God hampendi sana. Anapenda sisi wenye tulirepent labda kitambo. So Pope alikuwa tu clear, si kitu kubwa alikuwa anajaribu kutetea ati ama labda yeye ni mmoja wao. The same Pope, I think, has come out and said there has been a lot of molestation in churches, especially the Catholic. So you see, such things, they are common things that happen, but people don't want to talk about. Pope huwa anajaribu like once in a while anarusha ka bombshell. Yani, ni vitu za kawaida zina happen. I think ni venye society huwa zina happen behind the scenes, hatu nanyamazia. Alafu hizi vitu tukinyamazia zinalipuka tu pole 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 pole. In fact, the more we don't talk about them, the more these things grow. Each and every day au wasee huongezeka. Juu hakuna mzazi labda anabonga na mtoi wake amwambia, "Hey, unajua kuna hii mambo na hii, kuna mambo fulani yanatokeanga ukifika hii level, unaweza patana na hii na hii kitu." Hakuna mtu anaongelea hizo vitu na ni vitu zina happen. So back to my story pia, juu mi nishai encounter mara, tuseme mara kadhaa, but mi the first time nilipatana na msee labda wa hayo maneno, it was back in 2013. Mi nikiwa tu ocha tu kama kawaida. Ocha nilikuwa sijui nilikuwa, I think nilikuwa natoka shule juu nilikuwa mi nisomea day, na tulikuwa sometimes tunatoka kama tumechelewa juu ya wale wase wana study wana extend wengine wakienda home. So hii nika jioni jioni saa moja saa moja hivi mi nikapatana na jamaa, lakini jamaa najua tena. Ni jamaa najua, si ati ni mgeni, but si best, ni mtu tu, si unajua kuna watu ukiwa area yenu ama hood yoyote, kuna msee tu unajua, but mnajuana, lakini si best, lakini mnaweza ongea pia. So msee mi nimeenda, nilikuwa natoka shule.
Na ilikuwa ni wakati wa exam, I think KCSE. Sasa huyu jamaa yeye alikuwa ako tipsy kiasi. Saa ako zile za "Brayo, dakika moja tu." Mi juu ni msee najua, mi nikamkaribia. Yeye ako zile zake za "Saa Brayo, kuja dakika moja." Saa mi nikamkaribia tu kidogo ile ya yenye kumpatia attention. Mi nikampa my attention. Nikasimama hapo niko zile za "Oh, haya, unadai aje, man?" Huyu jamaa juu si unaelewa venye mtu ako tipsy sometimes hawezi ongea haraka haraka. Like lazima ako zile za unajua sijui nini na nini kabla aji explain kitu anadai. So msee mi alinikaribia. So nikiwa nimesimama tu bado hivi like nimengoja aniambie nini anataka kuniambia. Nikaona akakaribia zaidi, I think alikaribia zaidi, lakini siku move like nyuma hivi juu like hakuna kitu nafikiria ama nini. Nisimama tu so na alafu tena ni mlevi. So nilikuwa na sasa ni kuassume like ni mlevi anataka venye huwa wanakuja hadi wanataka kuongelea kwa mapua, ni kaa unasikiza na mapua. Wako zile za yani anakuja hadi hapa kwa mapua akuambie ni kaa unasikiza na mapua. So mi nilidhani kitu kama hiyo. So huyu jamaa okay like akaniambia tu kitu ya kawaida ya kwanza like sasa okay like tuseme akasema few words tu za kwanza kitu ya kawaida hiyo like nikasema okay, aha, kuendelea. But huyu jamaa kuna kitu alifanya, sijui kuiexplain, sijui nini alifanya, sijui ni sign, ni signal ama nini. Juu unajua siku hizi at least okay wako na hizi signals zao wao hupatiana ni hizi, unaweza ona bracelet ama sijui wanafanya nini, kuna lugha wao wana communicate, labda wanajuana wao wenyewe. So huyu jamaa mimi pia aliponikaribia kuna kitu tu alifanya, sijui si ati aliniguza ama nini, lakini kuna kitu alifanya, sijui, yani kitu siwezi explain, lakini kuna kitu tu alifanya like ai, nikashindwa huyu jamaa nini anafanya. Nikakasirika like venye niliona aliattempt, mi nikakasirika. Venye nilikasirika nilienda tu like nikaendelea kuenda home. Sasa venye mi nilienda home, ndo nikafikiria huyo jamaa kwani alikuwa anafikiria nini ama huyu jamaa nini alikuwa anataka. Hiyo kitu like nilifikiria sana, ilinisumbua kwa mind. Niko zile za ai, huyu jamaa nini alikuwa anajaribu kufanya. Though hakuniguza ati ama hakufanya kitu like obvious. Kuna tu kitu alijaribu kufanya yenye sikuelewa lakini ikaniuma sana ama nikaifikiria sana. But until like later last year 2022, tukiwa tu tunabonga na boy best yangu, tuko zile za hey, fulani sijui venye huwa mnaweza patana na msee hamjabonga for long, mnabonga by the way, oh, huyu na huyu, fulani yako huku sijui nani nani. Ndo saa tu, tukafika I think sijui kuliendaje tuka happen kutaja huyu jamaa. Then huyu jamaa I think anaelewa huyu jamaa ye ni wa hiyo ni wa LGBTQ ama yes ni msee different, si straight. Yeye ndo akasema oh, na jamaa huyo by the way alikuanga wa kundi hii fulani. Ndo nikaunganisha zile dots nikasema ah, okay. Kwa hivyo huyu jamaa sikuwa nimekosea. Kuna kitu alikuwa anadai. Lakini mimi saa siko hizo vitu, unaona? But after that unajua after saa umetoka tao hizi mambo zimejaa all over. Alafu sasa siku hizi social media, ma TikTok na whatever. Siku hizi watu hadi wanajivunia. Okay, watu wanajibamba kwa TikTok ni venye sijui wazazi wao hawaoni ama nini. Huko ndo wanajibamba. Wazazi labda tu wako ocha pahali lakini watoi wao wanatesa. Wanaoneshana sijui nini ama nini. Pia niko na mabesti ka wawili lakini hao ni madem. Ni madem. So mi nilikuwa naona like unajua huwa wako na hizi signs zao unaweza jua sometimes ka unaelewa mambo yao sometimes unaweza elewa huyu msee ni kama ako hivi na hivi. Sa ka niko na dem fulani like nikaona anarushanga vitu fulani fulani. So mi nikajiambia siku moja wacha nichokoze niseme zile za hii kitu ni by mistake ama it is what it is.
Kaniambia, "Ah, it is what it is, iko hivyo tu." Nika, ah, aya, sikuwahi jua. Huyo alikuwa tu ni mmoja, but ni mtu tumejuana for long time. Then kuna mwingine pia tumejuana like 5 to 6 years. Pia same person. Nikaanza kuona kidogo kidogo ka bracelet, kidogo kidogo unaona ka bead, kitu kama hiyo. Then unauliza, "Hey, kunaendaje?" Ndo anakuambia, huwa iko hivyo. Ndo labda unajua, unaona? Meaning labda kuna watu huwa wako kwenye hizi vitu lakini chini ya maji huko huwezi elewa. Until labda uconfirm hawa wasee wako kwenye hii kitu. So, mi kitu nilikuwa naonelea, instead of kuwa ati every time tunabash hawa wasee ama tunafanya nini, I wish ingekuwa ni juu tunajua especially unapata msee anasema ni Mkristo na labda ako hiyo side. Tuangalie, okay, kaa ako huko, wacha akubaliwe, kaa ni church, si ati afukuzwe, lakini tabia yake asilete huko. Na kaa ni kusomewa, asaidiwe kuondoka hiyo sekta. Kama juu labda inasemekana majority watu wanasema hii kitu ni mtu kujitakia. Unaona, again hawa wasee tukiwabash na tukifanya criminal, tunasahau kuna mtu labda alikuwa molested akaingia huko, meaning yeye hakuingia akitaka. Apart from wenye husema mimi since nizaliwe mi nimejipata hivi. Unaona? Kuna wasee labda alijipata huko bahati mbaya na ako willing kutoka. So tukianza kucriminalize everything, hawa wasee hatuwapatii chance, na kuna wasee wanadai kupata hiyo chance. Mi ndo hiyo, like, mimi huconsider everyone so long as hauniingizi kwa kitu mi sitaki. Like, we fanya mambo yako, lakini usiniforce pia mi nifanye mambo yako. Yeah, that's me. Like, everyone huwa tunaona tuko equal. Mi mtu tu huwa naogopa ni mtu labda na devil worshipper juu huyo labda anaweza nirushia mashetani. Even though kuna church ningewahi ingia tu ya hao ma devil worshipper, hiyo ni story for another day pia. So, lakini about these people who consider themselves different, I think we are supposed just to give them equal opportunities regardless of their status or what they do, so long as they don't bring their behavior where we are or where it's not supposed to be. I think we are supposed to give them equal chances everywhere. Kama msee amepita kuenda university, wacha asome. Kama msee anataka kuingia kwa mat, wacha aingie. Si ati juu ukijua huyu msee ni wa kundi fulani, asifanye kitu huwa tunafanya. In fact, tukiwa mbali na wao hivi sana, ndio sasa tutakosa hiyo chance ya kufanya wengine wa change. Juu sasa itabidi mtu ana seek refuge kwa wenzake tu, na labda yeye anataka kuchange. You see? Yeah, so mi nilikuwa naona kitu kama hiyo. Na hiyo tu ni opinion yangu. Pia wewe unaweza nipa opinion yako, ama unaweza just express yourself like hii kitu haifai ama nini ama nini. Yeah, lakini kitu inaendelea. The more watu hawaongei about it, the more wasee wanaongezeka, na the more pia wengine wana recruit wengine. Juu kuna wale wanakuanga recruited, unaona? Hata niko sure kuna watu huwa wako DM'd pale, unapata mtu ame-DMiwa pale kwa FB, boy, unaona ameanika msee, ameleta, anasema, "Oh, angalia huyu shetani nini ananiambia," anamuanika, unaona? Juu, like, tunajua majority we are not on that side. Unaona? So, let me have your opinion. Tuone ni aje kabla tupatane kwa video hiyo ingine. Love you so much, my fans. Na tuzidi kucheki vitu nitakuwa nikiweka, and I'm out. It's your boy Wanjala Brian. Yes, and you can share too. Thank you.